Leo inaonekana mvua inataka kunyesha leo.
Ah, shangazi,
Eh,
umejituliza tu mwenyewe hapo.
Naangalia mawingu hapa, mvua inataka kunyesha sijui.
Ah, hamna bwana, yanaenda na upepo tu hayo mawingu. Alafu shangazi, kumbe mtoto wa baba mdogo alifeli bwana.
Eh, kaka. Sasa unafikiri mtu anafeli Kiswahili anaweza akafaulu kweli?
Eh.
Kiswahili hajui, kaulizwa methali ndogo tu, fafanua maana ya hizi methali, haba na haba.
Eh. Eh. Eh.
Mtu unashindwa kusema haba na haba, hujaza kibaba ili uwe tajiri kama Mkinga.
Eh, sasa Wakinga imekujaje hapo?
Maana yake kwamba unafafanua ukiwa unaweka kidogo kidogo, maana Wakinga wanaweka kidogo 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 kidogo, baadaye wanakuwa matajiri.
Eh. Mm. Najipakulia nyama.
Kaka anashindwa methali nyingine, eti aliulizwa asiyesikia la mkuu.
Eh.
Mimi ni shangazi yake, ndio mkuu.
Eh. Eh.
Kila siku namwambia soma, asiyesikia la mkuu hawezi kufika China kufunga mzigo.
Mm. Eh.
Wenzio walianza Kariakoo wanafunga mzigo Kariakoo, saizi wanafunga mzigo kule China.
Wakinga
Hey, walikuwa wanasikia la mkuu.
ndo
Mkuu ni yule ambaye amekutangulia, anaweza kuwa shangazi yako kama mimi, anaweza kuwa baba yako mdogo.
hizo ni methali za Wakinga sasa hizi shangazi.
Sio methali za Wakinga, ila walimwambia fafanua maana ya hizi methali, ndio alikosa hilo swali la kusema ukose asiyesikia la mkuu.
Eh. Mm.
Asiyesikia la mkuu hawezi kwenda China kufunga mzigo.
Eh. Ah.
Hakosa tena methali, yani anakosa methali za kijinga.
Ah.
Eh. Unasema mchagua jembe, mchagua jembe hawezi kufanikiwa na kuwa tajiri kama Mkinga.
Mama Mkinga tu.
Unafafanua vizuri pale chini, unaandika usichague kazi ya kufanya, fanya kitu chochote. Hata wakisema fyatua matofali, unafyatua matofali. Hata wakisema beba haya mawe peleka kule, unapeleka.
Kama Mkinga.
Unakuwa unafanya kazi kwa bidii kama Mkinga, lazima ufanikiwe.
Eh.
Ndio maana wanasema mchagua jembe. Pale mwishoni unasema hawezi kufanikiwa kama.